Ebana, kupitia Bona TV na shughuli zetu, na leo ni kama kawaida ni Double DIDA Dida, siku yake ya pili baada ya kufunga ndoa siku ya jana. Tupo katika fukwe za Escape One. Unaweza ukawa unajiuliza labda Dida kapendeza, nani ambaye aliweza kuacha muda akaweza kumfanya Dida vile ambavyo ameonekana? Lakini pia unaweza kujiuliza kwamba hizi gauni za Dida jamani zimemtoa shepu, gauni za Dida zimemfanya kaonekana msichana wa miaka 16. Nani kahusika? Niko na Shuu Saluni, vitu vyote viwili amesimama. Tunapiga story na kuweza kutuelezea ilikuwaje, nani alianza mwenzake, yeye Shuu alimwanza Dida au Dida alimwanza, na vingi ambavyo vimetokana na shughuli yao yote hiyo. Shuu anakuja kutuelezea. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Kwanza kabisa nikupe hongera kwa kuweza kuwabadilisha watu kuonekana kwenye mionekano yao ya kawaida na kuwa warembo zaidi. Takriban miaka mingapi upo kwenye tasnia hii ya urembo?
Miaka 7.
Miaka 7. Hivi mwanzoni kabisa ilikuwaje? Nani aligundua kipaji chako ama wewe mwenyewe tu ulikuwa unapenda ama ilikuwaje?
Napenda toka nikiwa darasa la 3. Napenda urembo toka nikiwa darasa la 3. Napenda na kuachana na urembo pia nilikuwa napenda kuchora. Kiasi kwamba hata leo hii mafundi wa, mimi sio fundi, mimi sijui kushona, mimi ni designer. Najua kudesign. Kiasi kwamba hata nikimchorea fundi wangu mshono, namchorea anaweza kuushona kama nilivyochora. Yes.
Sasa turudi kwenye upande wa Dida. Wakati ya shughuli ya Dida nataka kuanza, ni wewe baada ya kusikia kwamba Dida anataka kufunga ndoa ukamtafuta uliweze kumfanyia makeup, kumdesignia nguo, ama ni yeye mwenyewe alikutafuta?
Hapana, ni Dida alinitafuta mimi. Lakini alinitafuta kwa sababu nilishawahi kumfunga nguo. Kwa sababu mimi kabla ya kushona nilianza kufunga nguo. Kwa hiyo nilishawahi kumfunga nguo kama mara 2. Akapenda kwamba nimemfunga nguo, na hata alivyokuja pia kwangu alikuja ananiambia, Shuu, siku ya kibao kata nataka unifunge. Nikamwambia Dida, nikufunge kibao kata cha watu zaidi ya 100? Siwezi. Nikamwambia Dida, sikia nikwambie, niachie mimi. Siwezi kukufunga siku ya kibao kata chako. Kwa sababu nishamfunga, alikuwa anafanya UMC na hisi kama mara 2 nilimfunga nguo. Nikamwambia Dida, siwezi kukufunga siku ya shughuli yako. Shughuli yako itakuwa ni kubwa sana. Sasa unavyotaka kufunga hauwezi kuwa Dida. Yaani jina lako na kufunga haviendani. Akaniambia basi Shuu, fanya unavyojisikia wewe. Nataka nguo mbili. Kwanza aliniambia nataka nguo mbili. Ananiambia nataka nguo mbili. Nikamwambia sawa, lakini sio kufunga. Naomba tu nikushonee, kufunga siwezi. Na Dida naweza nikasema kwamba ni mtu wa tofauti sana. Nimwambia kufunga siwezi. Akaniambia Shuu, sawa, fanya unavyojisikia wewe. Nikamwambia mimi sikufungi, nakushonea nguo. Akaniambia sawa, haina shida. Shilingi ngapi? Nikampa bajeti yangu. Nilimpa bajeti, Dida sio mbaili, mashallah. Yaani kwenye swala zima la baili, Dida sio mbaili mashallah. Nikampa bajeti ya nguo ile ya jana ya ndoa ile nyeupe, yes. Nikampa bajeti ya nguo nyeupe, akanipa pesa cash. Aliniambia tu kwamba nenda sehemu fulani kachukua kitambaa kwa yule nani dada mmoja anaitwa nani Lesi, sijui na Munira Lace Fabric, yes, Munira Lace Fabric. Akaniambia Shuu, nenda kwa Munira akachukue lace. Kwa mimi nilichokifanya tu ni kwenda kwa Munira nikachukua lace. Nilipochukua lace, vitu vingine vyote akaniachia mwenyewe. Ila lace mwenyewe kule alilipa mwenyewe, anajua mwenyewe. Nikachukua lace, nikaja nikampa bajeti yangu, nikamtengenezea nguo ile ya nini ya ndoa. Bahati nzuri na mafundi wangu alikuwa kwa free. Tukaishona ile nguo mapema. Ile nguo imeshonwa ujue miezi miwili kabla ya ndoa. Kwa nikamwambia Dida njoo ufanye fitting. Alivyokuja kufanya fitting akaiona ile nguo, akasema Shuu, hii nguo nyoko. Sorry nimetukana. Akaniambia Shuu, hii nguo kiboko. Akaniambia Shuu, naomba unishonee nguo ya kibao kata, naomba unishonee nguo ya sera ya kibao kata. Nikamwambia sikia, nikamwambia Dida, naomba uniletee kitambaa cha kibao kata mita 8. Akasema sawa. Akaenda huko mwenyewe, akaja akaniletea bajeti ya nguo ya kibao kata ambayo ni ile kama unaona nguo kubwa, acha njano ile ya grey, yes. Akaniletea bajeti ya nguo ya grey. Nguo ya grey ya sikufichi tumeshona hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 1 inafika. Yaani nikipiga mahesabu ya kila kitu cha nguo ya grey, milioni 1 inafika. Bila faida yangu mimi. Yes, faida yangu mimi alinipa baadaye. Lakini aliponipa milioni 1 tulinunua material tu, material kushona na nini hivyo. Umeona? Basi Baada hapo akaniambia, Shu, nimeenda kwa Esma, Esma akaniambia kitambaa sijui nini, nimwambia aniletee kitambaa cha sare mita 8. Esma akaniambia kitambaa mita 5. Nikamwambia Dida, siwezi kushindwa na jambo. Nipe mita 5 mimi nitaishona. Ndio nikamshonea ile nguo ya njano. Lakini yote hayo yalitokana na ile nguo nyeupe. Nilivyoitoa, alivyokuja kufanya fitting, alivyopenda. Akasema, Shu, nguo zangu zote utanishonea wewe. Kasoro ya reception tu, kwa sababu reception sihusiki mimi, nahusika kwa mume, yes. Hiyo tuachie wao, lakini hizi zingine zote utanishonea wewe. Na nashukuru Mungu, Dida sio mtu wa yani sio mtu wa kucomplicate mambo. Aliniachia mimi kila kitu kwamba Shu, fanya unachojisikia wewe ambacho utaona Dida nitapendeza. Bas, kwa mimi nilichokifanya tu, yani kila nilichokifanya nimekidesign mwenyewe. Dida alikuwa hakijui. Akija tu akifanya fitting anapenda. Lakini hajanifanya, yani hajanipa mshono, hajanipa kwamba Shu nataka niwe hivi, nimemdesignia mwenyewe na amependa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Na hizi nguo za kibao kata hizi mbili zimechukua muda gani ama zilishonwa muda gani mpaka leo tunaziona?
Ile nguo ya grey imechukua wiki 3 kushona. Yaani ile nguo ya grey imechukua wiki 3, ile ya njano imechukua siku 2 tu.
Okay, tuje kwenye swala zima la makeup na ikawaje akasema bwana na makeup pia utanifanyia wewe.
Turudi nyuma kwenye kufunga, nilivyokuambia kwamba siku ya kwanza Dida alikuja kwangu nilikuwa namfunga nguo. Alikuja kufunga nguo. Nikamwambia Dida, unaendaje kwenye UMC huu una makeup? Hebu nikufanyie makeup. Nikamfunga nguo, nikamfanyia na makeup, akapenda. Akasema, hey Shu, wewe ni mtu wa kwanza umenipatia. Mimi mwenzako sipendi makeup, kwanza sifanyagi makeup. Ila kwa mara kwanza umenifanyia makeup nimependa. Kwa kuanzia pale Dida alinipenda pale. Dida alinipenda pale nilivyomfanyaga ile makeup ya mara ya kwanza wakati nimemfunga nguo anakwenda kwenye UMC wake. Basi kuanzia pale alinipenda, akaona nampatia uso wake, ndo akanipa mpaka shughuli zake.
Hivi umechukua muda gani kuipodoa sura ya Dida na akapendeza kweli kweli mpaka akabadilika siku hii ya leo na siku ya jana?
Sijachukua muda mwingi, kama dakika, kwa sababu ni biharusi, nimechukua kama dakika 30 tu.
Hivi ugumu ulikuwa wapi?
Hakuna ugumu wowote, sura yake ninaijua vizuri.
Kikweli umemtendea haki. Hivi katika harakati zako za kupamba mabiharusi ama watu wa kawaida, ni kituko kipi ambacho uliwahi kukutana nacho tokea umeanza mpaka leo afu baadaye hutokuja kukisahau wakati unamfanyia mtu makeup?
Kukutana na sura yenye mabaka zaidi au kuungua. Nimeshakutana na sura ambayo imeungua kabisa, yani imeungua. Unajua nikikwambia imeungua unaelewa? Yaani ni kwamba ni imeungua, lakini sio kama imeungua vipi. Kuna mabiharusi wengine wanakuwa wanafanya bleach. Bleach wengine na wakataa inawaunguza. Hiyo ndio changamoto ambayo nakutana nayo kwamba ni mtu kaungua kabisa, ni anadonda. Tuseme kwamba anadonda upande mzima. Lakini kutokana ni kipaji changu napenda na mfix.
Na akaonekana mrembo.
Yaani namjenga.
Shu Saloon, moja kati ya watu ambao sasa hivi wana hatari mjini. Shu Saloon, hebu jipe mashavu, unapatikana wapi? Instagram na kila kitu.
Mimi naitwa Shu Saluni, naitwa Design by Shu. Kwa sasa naipromote sana Design by Shu kwa sababu ndo brand yangu mpya. Shu Saluni ni ya siku nyingi, kila mtu anaijua. Ila kwa sasa naipromote brand yangu mpya Design by Shu. Mimi ni fundi wa kishua. Mimi ni fundi, nashona nguo na ndo nimemshonea Dida nguo zake zote tatu, kuanzia ya ndoa na single, nguo zake zote mbili nimeshona mimi. Karibuni sana wateja wangu, napatikana Mwananyamala Msaada Garage. Karibuni sana.
Mafundi wako wanaitwaje nao? Hebu wape shavu.
Fundi wangu mmoja tu jamani, Makala. Makala. Respect, nampenda jamani sana Makala. Makala unatosha kwa nani wenzako, si kwa nini?
Kwa kuwakilisha wenzio.
Kuwakilisha wenzio. Makala unatosha kuwakilisha wenzio.
Sitaki kujua bei ya makeup zako, ila bei ya juu kabisa ya makeup yako ni shilingi ngapi?
300,000.
Hiyo ndio unakuwa na vile.
Hiyo ndo ya mwisho hiyo 300,000.
Hiyo unafanyweje hiyo? 300,000.
Ya bi harusi.
Kwa kama ya Dida hii.
Ni kama Dida, yes.
300,000. Mimi nikushukuru kwa muda wako Shu.
Asante.
Design by Shu. Wanaume wana designiwa pale.
Aku wanawake tunaona.
Nitaka nipate kitonga. Design by Shu, Shu Salon, makeup kali ambayo umeiona imetokea kwa Dida tokea siku ya ndoa, siku ya leo. Lakini pia anafanyia watu wakubwa, watu maarufu, hata pia kwenye harusi ya Queen Darleen alihusika huyo bidada. Lakini pia ana design nguo, anafunga vilemba, yani akifunga nguo kama design fulani hivi kitambaa kama nguo imeshonwa.
Anapatikana Mwananyamala Msara Gereji kama alivyoongea, lakini Shoe Saloon anapatikana Instagram. So mtafute ili uweze kuenjoy kutoka Omba kama ambavyo tumemweka kati leo kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic,